Pombe Magufuli leo ziko mjini Dar es Salaam. Sasa hapa nipo na mmoja kati ya wasanii wakali sana. Hebu wasalimie kwanza.
Basi we nani kasema Magu hawezi kucheza singeli? We Magu waonyeshe jinsi mnavyocheza wanangu naumia. Basi tena mzoa kazi kazi, tunapiga kazi. We kama una geto mwanangu onyesha funguo.
Inatosha. Kwanza ujasiri huo unapataga wapi mshikaji wangu? Kwanza wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wameperform katika mikoa mingi sana kwenye kampeni hizi. Kwanza mikoa mingapi umesafiri?
Nimeperform karibia mikoa kama 7 hivi. Kama 7 hivi.
Experience ikoje kwenye performance hizi za kampeni?
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua kila kitu kinaenda na zinakuwa zinaenda na kudura za Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa maana hiyo hata mimi ambapo nazipata hizi show kwanza nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilimweka Mwenyezi Mungu mbele. Na unajua sasa hivi ukiangalia kwenye show yote ambayo unaweza kwenda kuperform, kama kuna wasanii wengi, kama ukiwa kama msanii lazima ujipange, uangalie jinsi gani ya kwenda kuperform. Kwa maana hiyo kama mimi nakuwa naandaaga kabisa show yangu nyumbani, kitu gani kinaenda kufanyika, umeona. Lakini vingine vinakuwa ni pale pale tu kwenye stage vinatokea, umeona. Lakini kikubwa mimi nakuwa namtangulizaga sana Mwenyezi Mungu, umeona. Lakini kuhusu swala la show, nimeshafanya show nyingi, au sio? Nimeshakutana na wasanii wengi wengi zaidi zaidi ambao wanatamba Tanzania hii na wageni ambao wanakuja katika nchi yetu. Kwa hiyo ninapopata ile tamasha kwenda kutumbuiza, kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza. Kwa hiyo ndio maana kwenye show kama hizi nikifika na kuwa najiamini kabisa. Yeah.
Sasa kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba huyu mshikaji yeye anaendaga na biti tu, mistari anakutana nayo uwanjani. Kuna ukweli kwenye hilo?
Yeah, kweli muda mwingine nakuaga hivyo hivyo, inakuaga tu beat kwa sababu mimi ninapo perform lazima kuna kuwa na DJ anapiga ana mix pale pale. Kwa anapo mix pale pale na mimi natakiwa nibadilike na kuangalia cloud ya watu imekaa vipi na watu wanataka nini. Umeona, kwa maana hiyo na DJ naye anakuwa anajua kabisa watu wanataka nini. Umeona, sisi hatuna playlist ya kusema tunatoka nyumbani tunaenda kuweka playlist hii, hapana. Ila tunaangalia cloud ya watu walivyokuwepo na muamko wa watu. Kwa maana hiyo tunajitahidi kufanya vizuri kwa kadri watu walivyokuwepo. Yeah.
Sasa Singida pale ulimwamsha mzee. Hivi ulikuwa unajaribu au ulikuwa unaamini kweli itatokea? Nipe kwanza experience kwanza, ulipata wapi nguvu za kusema na mweno wa mzee acheze Singida? Ulipata wapi kwanza hiyo?
Kwanza kikubwa zaidi kwa niliangalia, umeona kitu gani ambacho hakijatokea katika tasnia yetu ya muziki wa Singeli. Umeona, mimi kusema kweli nilijaribu tu, na nilikuwa sina uhakika kama ulikopo unaona, nilikuwa narudia mara mbili mbili, umeona, kuhakikisha. Lakini mara ya kwanza mzee alikuwa hajasikia, mara ya pili bwana mzee akasikia. Kwa maana hiyo kweli kwa kudra za Mwenyezi Mungu, bwana rais wetu mpenda amani, mpenda wananchi wake, mpenda burudani, kweli akanyanyuka. Umeona, kama vile kilichotokea kusema ukweli kwangu kilikuwa kitu kikubwa sana katika maisha yangu, na sikuweza kuamini kama katika maisha yangu ya muziki itatokea vile. Umeona, lakini kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu kutokea. Umeona, kuna watu wanapewa tunzo, umeona, au sio? Kuna watu wamepewa makofia, lakini kitu changu mpaka leo hakuna msanii yoyote ambaye anayefanya vizuri hapa Tanzania, hiyo wa Bongo Flava, hiyo wa Singeli, kufikia rekodi ambayo nimefanya mimi kupitia uchaguzi huu.
Sasa kwenye kofia hapo, mshikaji, mpaka sasa hivi hujavalishwa kofia, si ndio? Wewe matamanio yako kwenye kofia. Kwanza wewe kofia unaitafsiri vipi?
Kofia ni kitu kikubwa kwa sababu unajua hata sasa hivi kuna msanii mwingine anaweza kuiona hii prova yangu, au sio? Akasema da Sholo Mwamba nimeipenda hiyo nguo naomba. Umeona, kwa maana hiyo kama ukimheshimu mdau wako, mshabiki wako unampa. Umeona, kwa maana hiyo kama kitu ambacho kimetoka kwa rais kabisa kichwani kwake, alafu anakuvisha wewe msanii tu, umeona, au sio? Sometime sio tajiri, sio msanii mkubwa kutoka duniani, lakini hapa hapa tu Tanzania amekuona unaona kitu, amekuvisha kofia. Sio kama anakupa tu kofia, kuna kitu unacho ndio maana anakupa kofia.
Ona wewe labda unaitamani sana kofia, unategemea kwa kampeni zilizobaki labda kofia inaweza ikakufikia?
Kusema ukweli kikubwa zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu tu, kila kitu kinawezekana. Mimi napendaga sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza mbele. So unajua inawezekana sio kofia, umeona.
Kitu kingine.
Unaweza sangine mzee akawa na saa tu nzuri akakupa. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi tu vya mzee mimi kunipatia, na kikubwa tu kumwombea Mwenyezi Mungu kwa kampeni yake anayofanya, uchaguzi wake apite, ili hata kesho na kesho kutwa tunaweza tukakutana sehemu nyingine, Sholo Mwamba nikawa natumbuiza naye yupo, akakumbuka kitu ambacho tulichokifanya kwa mwaka huu.
Kinatokea kitu kingine ambacho ni makundi makundi.
Ndio.
Kwenye mziki wa Singeli kuna makundi.
Sasa
Kuna wa Sholo Mwamba, kuna wa Msaga Sumu, kila watu wana makundi makundi yao.
ndio. Sasa
Sasa hivi mziki huu serikali inaipa heshima, Mheshimiwa Rais anaupa heshima mziki. Unafikiri haya makundi yenu yatawaathiri kiasi gani sasa kwenye kuupeleka mziki wenu international?
unajua kweli makundi haya yapo, lakini naamini wasanii wa Singeli ambao waliokuwepo walikuwa hawajui wapi walipokuwepo na wapi wanataka kwenda. Umeona? Kuna watu walisema Singeli inakufa miaka miwili tu hii Singeli inakufa, lakini Singeli haijafa. Umeona? Leo hii tumekuja kuperform, rais yupo na sisi tuna perform. Kwa maana hiyo wanajua kabisa kumbe sisi kuna sehemu tunaenda. Kwa hiyo naamini watu watabadilika na kuangalia sasa wapi tunakwenda.
Mziki wa Singeli unaimbwa loko sana, yani unaimba mziki ambao unaeleweka kwa Watanzania tu. Nimekuambia kwamba tunajiandaa kupeleka mziki wetu wa Singeli international. Mnajiandaaje sasa nyie? Kuna uwezekano mkawa mna utwist mziki wenu ukawa unasikilizika vizuri pia hata kwa mataifa ya nje?
Ya, kikubwa kabisa kwanza, msanii kama msanii lazima uwe na timu. Lazima uwe na watu wako ambao washauri, wanakushauri. Umeona? Unaweza kaandika mziki nyumbani mzuri, lakini ukaenda kwa watu mziki usio mkubwa. Kwa maana kama kuna washauri wako wazuri wanakushauri, kuna vitu mnavitengeneza, umeona, vitu vingi vitakuja. Kwa mfano kama sasa hivi watu wengi wanatumia mtandao, lakini wasanii wa Singeli hawajui mtandao maana yake ni nini. Ushanielewa? Mtu anaposti tu picha tu ovyo ovyo, au sio? Hajui mtandao na maana gani kwenye mziki. Umeona? Kwa maana hiyo siku zinazidi kwenda, wanakutana na wasanii wenzao wakubwa ambao wapo kwenye game kila siku, kwa hiyo wanajifunza vitu. Naamini watu watabadilika tu.
Show leo umejiandaaje?
Show leo hapo ni kuchinja tu.
Temeke ndo kwenye mziki wake.
Leo ni bakora tu.
Oh.
Leo ni fimbo tu.
Ulimpigisha magoti mzee, ukakumbuka tu aombee. Hizo maidia wako unazitoa wapi?
Yaani kama nilivyosema, kusema kweli, mimi kikubwa namuomba tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi amini hata kitu kinaweza kwenda kutokea hapo. Umeona, naweza nikapanda hapo na tunapiga story na wewe kukatokea kitu kikubwa. Umeona? Kwa mfano kama sasa hivi rais ujue anapenda sana kupiga push up, mara ampigisha push up rais. Si unajua?
Watu tegemee mambo kama hayo. Oya bwana, nilikuwa na mwanangu sana. Neno la mwisho sana, neno lako la mwisho sasa kwa Watanzania, kwa mashabiki ambao wako hapa na wanaokutazama kupitia Global TV Online.
Neno la mwisho kwa Watanzania, tunashukuru Mwenyezi Mungu tulipotoka Singeli mpaka inapofikia hapa sasa hivi, au sio, na vitu vikubwa vingi vizuri ambavyo nakuja kuvifanya, kuitambulisha brand yangu. Nataka nitambulishe lebo yangu, nataka niwe na lebo yangu.
Unataka kutengeneza lebo mzee
Lebo yangu umeona, Sholo The Rock.
ambayo itakuwa ina wasanii wako.
Itakuwa na wasanii wangu, umeona, lakini kuna vitu vizuri vingi vinakuja. Kwa maana hiyo tu Watanzania wajiandae kusikiliza mziki mzuri na kuona mafanikio ya Sholo Mwamba.
Haya ni maneno ya Sholo Mwamba, msanii wa kwanza kumpigisha magoti Mheshimiwa Rais, msanii wa kwanza pia kumchezesha Singeli Mheshimiwa Rais Magufuli.
Yeah. Yaani
Bwana, asante sana kwa time yako.
haikatai dua.
Huyo ni Sholo Mwamba, naye ni miongoni mwa wasanii ambao wako hapa. Muda mfupi tu atakuwa akipanda stejini kwa ajili ya kuperform kwenye kampeni hizi.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @appleMacBooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.